Kadhalika katika ashratu saa taslimu alkhassa, watu kusalimiana kwa kujuana. Bimaana kama yuwakujua akusalimia, kama hakujui hakusalimii. Katika alama za kiyama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu asema inna min ashrati saa, katika alama za kiyama, idha kanat at-tahiyatu ala al-ma'rifa, itakapokuwa salamu ni kwa kujuana, watu watakuwa hawasalimiani isipokuwa wanaojuana. Bimaana akibishana na mtu ambaye hamjui, hata kama Muislamu mwenzake hampi salamu. Na hili liko sana katika nchi za Kiarabu leo. Wallahi mpaka wewe waweza kushangaa. Waweza kwenda nchi ya Kiislamu, haswa nchi za Kiarabu, ukamsalimia salamu alaykum, mpaka watu wakushangaa, sababu nini huyu, kila mtu amsalimia, kila anayemwona njiani amsalimia tu, kwa sababu wewe waona kuwa hao wote ndugu zetu Waislamu wawasalimia, wao washtuka, kwa sababu imezoeleka kuwa mtu amsalimii mwenzake isipokuwa akiwa amjua. Na leo imefikia hali mpaka mtu aweza kuona kikundi cha watu wamesimama pamoja, siseme assalamu alaikum, assalamu alaikum fulani, amtaje na jina. Naona wale watu wamekaa pale wote, assalamu alaikum, salamu ifikie kwa wote, sio? Lakini atatoa salamu pia atamtaja yule aliyemkusudia katika ile salamu yake. Kwa hii ni katika alama za kiyama. Itafikia wakati itakuwa watu hawasalimiani isipokuwa kwa kujuana. Yule ni fulani namjua, nitamsalimia, na kama simjui, hata kama ndugu yangu Muislamu sitomsalimia. Na hili si jambo zuri, si jambo zuri kuwa ndugu yako Muislamu kwa kuwa humjui tu humsalimii. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an tusallima ala man arafta wa man lam ta'rifu au man la ta'rifu, humsalimie yule unayemjua na yule usiyemjua, maadamu ndugu yako Muislamu msalimie, na wala si ghali salamu. Salamu alaikum, basi kutamka tu na eti wa alaikum salam. Sasa kuna na wengine pia akiambiwa salamu alaikum na mtu ambaye hamjui pia yuashtuka, ah, huyu mbona nisalimia huyu, siyekawa na mipango yake, ataka nini kutoka kwangu, mbona nisalimia? Kwa hii ni katika alama za kiyama, na yote imebebewa nini? Watu wamekuwa waovu wengi, wamebadilika sana, mpaka mtu jambo la salamu pia aona siwezi kulipa kila mtu. Kama kuna mtu ana maslaha na yeye ama amjua, basi yule atamsalimia. Na kama mtu ambaye wamuona tu njiani hana maslaha yoyote na yeye wala hawajuani, hata akiwa ndugu yake Muislamu amsalimie. Ni makosa. Na usawa ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam hamuingii peponi mpaka muamini, na hamui waumini wa kikweli mpaka mpendane. Je, nisiwaelekezeni katika jambo mkilifanya mtapendana Waislamu? Afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu, salimianeni. Mkisalimiana ile salamu ikaenea baina yenu, ni sababu ya kuenea mahaba baina ya Waislamu. Sasa ikiwa ile chuki imezidi katika nyoyo za watu, mpaka ile salamu pia itakuwa yatolewa kwa kujuana. Fulani namjua nitamsalimia, simjui simsalimia. Na hili jambo kusema kweli, kama haya miji tunaoishi sisi leo imekuwa ni kama ada. Alhamdulillah, kwa mtu akipita mahali kuna Waislamu wamekaa, asalamu alaikum, wa alaikum salam. Kuna baadhi ya miji leo ukimtolea mtu salamu yoshtuka, sasa salimia utajua na wapi? Simjui yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo limeanza kusaulika na kufutika. Kwa usawa ni kuwa watu walieneze hili jambo, waliendeleze hili jambo la kusalimia wale wanaowajua na wasiowajua, maadamu nani ni Waislamu, wasalimie.